Mimi ni Castos Busolo kutoka Big Star TV. Leo nakuletea moja kati ya stori kuhusiana na kitu ambacho Hamza Hassani alikifanya katika kata hii ambako yeye alikuwa akiishi. Kumbe bwana Hamza Hassani alikuwa ni moja kati ya makada wazuri wa Chama cha Mapinduzi, na yeye ndiye aliyejenga ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi. Hebu wasikilize hapa viongozi wakizungumza kwa habari ya namna ambavyo Hamza alijitoa kwa ajili ya kuweza kujenga ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Castos Busolo.
Nangu naitwa Lazaro Jeremia Chimbo, katibu wa itikadi na uenezi kata ya Bwawani. Hamza nilivyokuwa namfahamu ni mwanachama wetu mzuri, kijana mpole tulivyokuwa tunaishi naye, na mwaka 2020 amesaidia sana kampeni, kupiga kampeni huku sana mpaka wafugaji kuhamasisha kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, maana alikuwa ameenda Chadema. Baada ya hapo tumekaa naye, mwaka jana ndio ameanzisha ujenzi wa hii ofisi ya tawi la Kitete ye mwenyewe kwa nani nguvu zake toka chini mpaka juu. Ndio unaomfahamu Hamza. Tumeshirikiana mambo mengi kijijini, tunamuelewa mtu mpole wala hana matatizo yoyote. Hamza alikuwa mtu mtaratibu, yani mpenda watu. Akikuta una sherehe ukimwalika yeye anakuja anamleta hela tu, vinywaji hivi, yani vijana ndio maana siku ile amekufa amelia sana hapo kijijini kwenye kata zetu hapo. Maana alikuwa anatoa vinywaji, hata mngetaka kreti 10 mtakunywa mna nani. Akitaka kuwatoa uti, kwa mfano siku moja si ametoa uti mpaka nani achimwe ni matundasi. Mpaka usiku tumerudi naye akatutafutia vyumba tukalala, kesho yake tukaenda majumbani kwetu.
Kwa jina naitwa Eva Saidi, ndio mwenyekiti wa tawi hili. Hamza Hassani Mshomari, niseme tu yani kwa ujumla katika kitongoji cha Kitete kililala sana. Lakini yeye alikuja akaniita, mwenyekiti, naomba ukaongee na wanachama, mimi nitafanya maendeleo kitongoji cha Kitete. Nilirudi kuja kuwaita wanachama, niliwaambia, wakapiga makofi wakamshukuru. Tukakuta yeye kamwaga mchanga, kamwaga mawe, akajenga, akamaliza, akatukabidhi ofisi. Bado tulirudi kukaa naye Hamza Hassani. Akasema, mwenyekiti, nataka nijenge shule na zahanati, najenga mimi nitawakabidhi. Tukasema tunashukuru. Hamza Hassani hakuwa na chuki na mtu, alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu mkarimu, aliyokuwa anapenda kuongea na kila mtu. Ukienda ukilia hali, Hamza nina shida hii na hii, alikuwa ni mwepesi wa kusikiliza shida yako na kutoa fedha kubwa ndefu ambayo inaweza kukusaidia maishani mwako. Lakini tukaja tukashangaa, wanasema Hamza amekufa. Kweli tulijiuliza, wanachama tawi la Kitete wanalia sana kupitia Hamza Hassani Mshomari. Tumeishi naye vizuri, hatujaisikia mjambazi wala nini, ila tunasikitika sana, tunalia sana na bado tunalia na bado tuna majonzi.
Naamini kuna wakati alishakuwa hata wanapokuwa wanahitaji labda uzinduzi labda sehemu aidha serikali aidha nini, alikuwa anahudhuria mikutano mingi. Na kumbuka hata Masache amekutana naye mara nyingi wakiwa wanazindua nafikiri ofisi ya chama, aliweza kutia mikono yake. Kwa hiyo mimi ninachomfahamu ni hicho tu, alikuwa mtu wa watu. Haya mengine yaliyojiri siwezi kujua, lakini kiukweli kiuhalisia ninavyomfahamu Hamza kama jamaa wangu wa karibu alikuwa ni hivyo tu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.